Jana ilikuwa moto, ilikuwa moto mazee.
Ilikuwa moto. Eh?
Eh bana.
Unakumbuka nini jana?
Mimi unajua nilipitisha pale bill, nilikuwa kule bunge nikaweka no. So mi nimeamua after tumefungiwa, unajua wakati wa voting hall nini inakuwa imefungwa, huwezi toka nje. So mi nikatomoka hapo nikaenda kukula dishi. Mimi tumekaa na rafiki yako hapo anaitwa Patrick Munene, mheshimiwa kule Igamba Ng'ombe Chuka. Hey, mazee, dakika 2 mi naona wale watu wanatu serve wamekuja mbio wamekuja mbio, atuambia hey, watu wameingia.
Eh. Eh. Eh.
Ah, mi ndio huyo cha, nikaacha chakula hapo, nikaacha chakula hapo, nikaenda nikatoa hii tai hapa nikaweka kwa mfuko, nikatoa shati nikavaa koti peke yake, nikachomoka sasa.
Eh. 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 Eh.
Ndio mimi nikachomoka, nikachomoka, nikafika pale kwa roundabout ya Harambee Avenue.
Eh.
Sasa hapo unajua bado sikai mbunge sana juu nimechomoa shati na koti, nakaa kama nilikuwa na nini, nimefunga shati.
Shati na tai. Eh.
So nikapita hivyo sasa, nikaingia Harambee House ili niweze kuingia KICC, lakini mazee macops wakaniambia, mazee, upiti hapa, hii hatufungui.
Kwa nini?
Sasa kwa sababu wamebarricade kila mahali, unajua KICC walikuwa washaingia. KICC huku kulikuwa kunapitiwa na wale wenye walikuwa na demonstrate, maGen Z walikuwa wanapitia hapa, so walikuwa wamefunga kale ka gate kana join Harambee House na hii upande ingine ya KICC. Ah, ndo mimi huyo tena sasa lazima nitoke nje tena. So nikatoka tena hivi chini ya maji nikapita nikaingia hii upande ingine ya KICC mpaka huko huko kwangu kwa ofisi.
Eh.
Hey, moto sana.
Hiyo moment, hiyo moment unaweza kumbuka kwa maisha yako forever.
Ai, jana niliona movie.
Eh?
Niliona movie jana. Lakini kwanza nataka kusema pole kwa wale demonstrators waliopoteza maisha. Walipigania haki yao. Ni vizuri kusema ya kwamba wakati watu wanasema kitu wasikizwe, na pia serikali ikuwe na masikio ya vile watu wanasema. Mimi sababu kubwa ya kupiga no ni kwa sababu nilitembea na nikasikiza watu yangu, na mimi I mean, nilikuwa ule mtu watu hawange expect nitapiga no, lakini nilisikiza wananchi wangu. Nilifanya mpaka online engagement through my Facebook, Zoom, TikTok. Nilifanya engagement ya raia, wakaniambia wataki hii kitu. So mimi nilikuwa najiuliza sasa, my friend, niambiwe na watu karibu 10,000 hawataki hii kitu, alafu niende nipitishe, hao watu nitakuwa nimewadisappoint immediately. Na interestingly, wacha nikwambie, after nimepitisha hiyo kitu, the same people wenye walikuwa wanatumia message za usipitishe, watu wamekuwa wakinitumia 5 bob, 10 bob, 100, nimepata over 20,000 Kenya shillings ya kununuliwa chai.